Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kukushukuru kwa kunipa hii nafasi ya kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa 2019-2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mpango na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano katika ujumla wake kwa kuwa consistent katika kipindi hiki chote cha miaka mitatu, kwa sababu mpango huu ni sehemu ya mpango mzima wa miaka mitano 2015-16, 2020-21, na katika utekelezaji wake serikali imekuwa consistent sana. Pia nipongeze serikali kwa kuzingatia maoni ya wabunge kwa miaka yote mitatu ambapo tumekuwa tunatekeleza mpango huu. Maeneo kadhaa ambayo tumekuwa tunashauri yakiwemo maeneo ya kuongeza nishati, tumeona Stiegler's Gorge imeendelea kupewa kipaumbele, lazima tuipongeze. Lakini pia tumeona leo Liganga na Mchuchuma inaanza kupata sura ya utekelezaji kwa maana ya kwenda sasa kujenga kiwanda cha kufua chuma Liganga. Sasa haya yote ni mapato ya kazi ya bunge hili na ni matokeo ya kazi nzuri ya serikali ya awamu ya tano, na lazima tuipongeze serikali na kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais na Waziri Mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la kukua kwa uchumi wote tumejiridhisha pasipo mashaka uchumi wetu unakuwa kwa kasi kubwa sana, na ukilinganisha na uchumi unavyokuwa duniani na uchumi unavyokuwa katika Afrika na maeneo mengine ya tunaopakana nayo, sisi tunakuwa kwa kasi kubwa sana, kasi ya asilimia 7.2. Sasa hili kimsingi kuna eneo dogo ambalo nadhani linatupa shida kidogo sisi wabunge, lakini wa Tanzania katika ujumla wake, kwamba uchumi unakuwa, lakini mapato ya kukua uchumi huu tunayaona kwenye maeneo ya afya, tunaona kwenye masuala ya elimu, tunaona kwenye masuala ya miundombinu. Kwa hiyo kimsingi faida za kukua uchumi huu tunaziona. Maeneo ambayo mimi nilitaka nitoe mapendekezo ya kuboresha wakati wa maandalizi ya huu mpango ni namna gani sasa, kwa sababu mimi ninaamini hatuwezi kupata mapinduzi ya uchumi kama hatutakuwa na mapinduzi ya kilimo. Kwa hiyo nilitaka nijaribu kushauri kwamba sasa Mheshimiwa Mpango akae na hizi line ministry zinazogusa sekta ya kilimo na uchumi kiujumla, kuona namna gani sasa tunaweza kutransform agriculture sector kwa namna ambayo ni significant. Wataalamu wa kilimo wanapotaka kujua changamoto kwenye sekta ya kilimo, wanafanya upembuzi wa mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo. Na ukifanya upembuzi wa mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo katika ujumla wake, utagundua kwamba tatizo kubwa kwenye sekta ya kilimo ni soko. Yaani huo ndio mtego ambao tunao, na serikali sasa lazima ikubali kwamba huo ndio mtego ambao tunao, na tukiweza kuutegua huo, sekta ya kilimo itakuwa kwa kasi kubwa sana. Kwenye huu mpango tunashukuru serikali imeweka vizuri sana interventions nyingi kwenye sekta ya kilimo, lakini utaona kwenye interventions zilizopendekezwa na serikali katika mpango huu hazionyeshi kwa ufasaha namna gani tunaenda kutatua tatizo la soko. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachomfanya mkulima aende shambani ni faida anayoipata kutokana na kilimo. Tumejiridhisha kwamba kwa namna yoyote ile, kwa mazingira yaliyopo, mkulima huyu mdogo lazima achangie kwenye usalama wa chakula, lakini lazima atengeneze fedha kwa ajili ya kujikimu. Sasa strategy ya serikali lazima izingatie ukweli kwamba kumsaidia huyu mkulima mdogo apunguze gharama za uzalishaji, na gharama za uzalishaji kwanza zinatokana na bei kubwa ya mbolea. Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu jana alieleza namna gani tunajipanga kupunguza gharama ya mbolea kwa kuzalisha mbolea yetu ndani. Hilo litamaliza tatizo, lakini kwenye mpango huu halijafafanuliwa vizuri. Lakini eneo la pili ni transaction cost, toka eneo lile uliozalisha mpaka kufika kwenye maghala ya kuhifadhia mazao.
Barabara zetu vijijini hazileti tija kwa mzalishaji. Eneo dogo la usafirishaji analipa gharama kubwa sana za kusafirisha mazao yake. Anapofikisha zao lake kwenye eneo la soko tayari gharama zimeshakuwa kubwa. Kwa hiyo anapokutana na bei ndogo, profit margin inabaki kuwa ndogo sana au anaweza asiipate kabisa. Kwa hiyo serikali iwekeze kwenye kupunguza gharama za uzalishaji kwa kupitia pembejeo zetu, mbegu bora na mbolea, lakini pia miundombinu ya masoko. Na miundombinu ya masoko ndio hizo barabara za vijijini zinazotoka mashambani, lakini madaraja. Eneo jingine baya, Mheshimiwa Mwenyekiti, linalochangia upotevu mkubwa wa mazao, tunasema post harvest losses, ni haya hadhi na sura ya maghala yetu na gharama za usafirishaji, miundombinu ya usafirishaji. Asilimia 30 ya mazao yetu tunayoyazalisha yanapotea kabla hayajafika kwenye soko. Sasa hiki kiwango kinachopotea nacho ni hasara kwa mkulima. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatuwezi kumsaidia mkulima kupata bei nzuri kutokana na hali halisi ya soko la dunia, tunaweza kama serikali kumwezesha huyu kuzalisha kwa gharama za chini na hivi profit margin yake ikabaki kubwa na akawa na incentive ya kwenda shambani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba nimshauri Mheshimiwa Mpango na serikali katika ujumla wake katika eneo hilo, na ninakushukuru sana na ninaunga mkono hoja. Asante.